Habari wapenzi, katika ulimwengu huu kuna magonjwa mengi. Magonjwa hayo husumbua wanadamu usiku na mchana, na magonjwa hayo ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Means sote hupitia changamoto ya kuumwa. Ndiyo maana ukiona mwaka umepita haujaugua, hakikisha unamwona daktari kwa uchunguzi zaidi. Unaweza ukawa unajua homa, umesikia malaria, unajua typhoid, unajua COVID-19 na magonjwa mengine, lakini huenda ugonjwa ninaoenda kuelezea leo wengi hawaujui na wala hawaelewi kwa nini wanapitia hali inayoenda kuielezea. Jina langu ni Humble Emmanuel. Katika video fupi ya leo itaongelea shida ya kuuma ama kung'ata kucha, tunaweza kusema kutafuna kucha. Ndiyo shida yetu ya leo kama ugonjwa tunaoenda kuongelea. Watu wengi huchukulia kuuma kucha kama kitu cha kawaida sana, haswa kati ya watoto. Asilimia 25 mpaka 35 ya watoto huuma ama hutafuna kucha. Lakini ukienda zaidi kiafya, tabia hizi za kutafuna ama kuuma kucha huchukuliwa kuwa ugonjwa wa kudhibiti msukumo katika DSM-4 na huainishwa chini ya matatizo ya kulazimisha kupita kiasi na yanayohusiana pia katika DSM-5 na ICD-10. Inaainisha tabia hii kama matatizo mengine maalum ya kitabia na kihisia ambayo huanza kutokea katika utoto na ujana. Ukisikia DSM-4, DSM-5 na ICD-10, hizi ni tools ambazo zinatusaidia sisi kama wataalam kugundua magonjwa hasa ya kisaikolojia. Rejea ya kwanza ya kuuma kucha kama dalili ya wasiwasi ilikuwa mwishoni mwa karne ya 16 huko Ufaransa. Kuuma ama kutafuna kucha ni tatizo linaloumiza na kuharibu ngozi kwa kina. Wengi wetu tumekuwa na tabia ya kukata kucha kwa meno, japo inafika kipindi inapungua, na kama mimi naweza kusema kwamba nimeacha kabisa. Sasa nina uhakika wengi wetu tuna hatia ya kung'ata kucha. Najua na mimi nilikuwa mmojawapo. Kipindi nilipokuwa mtoto nilikuwa na tabia ya kutafuna kucha zangu sana, yaani nilikuwa nikiuma kucha zangu vibaya mno, lakini hakuna mtu aliyeweza kugundua na kuchallenge tabia hiyo isipokuwa mama yangu mzazi. Na baada ya kufanya hivyo, nadhani unaweza kusema kwamba hapo ndipo nilipoanza kutumia rangi nyingi za kucha, na kwa sababu nilitumia rangi ya kucha ilinizuia kuuma kucha zangu tena, kwa sababu huenda unaweza kusema sikutaka kazi yote hii ngumu aliyoifanya mama yangu iende bure. Je, ni nini haswa sababu zinazompelekea mtu kutafuna kucha? Hasa hali hii kwa watu wengi huwa inakuja tu yenyewe kiautomatically, yaani sababu ya kuendeleza ama kuendelea ni pale utakapogusa ukaona kuna kama kukwaruza fulani na kucha, basi unajikuta unataka kumaliza kabisa hiyo hali. Sasa kulingana na shida hii ya kutafuna kucha, kuna sababu nyingi zikiwemo za kisaikolojia zinazomsukuma mtu kuuma kucha zake bila kujielewa. Inaweza kuwa kutafuta umakini, yani attention seeking, au sosiolojia, ukosefu wa ufuatiliaji wa kibinafsi, yani lack of self monitoring, au kutojiamini tunachokiita lack of self esteem. Kwa kitaalam inaweza kuwa hata ugonjwa wa OCD, yani kwa kitaalam tunaita obsessive compulsive disorder, yani ni tatizo la kutojizuia kurudiarudia tendo. Ndio maana watu wengi huwa wanatamani kuacha kutafuna kucha zao, wanatamani kuacha kuuma kucha zao, lakini wanashindwa kwa sababu ya huu ugonjwa wa OCD inawafanya warudierudie hilo tendo bila kujielewa. Lakini sababu za kawaida ni dhiki na wasiwasi.
Hii inatumika kama njia ya kutoa hisia zilizojengeka na njia ya kupunguza mvutano. Saikolojia inasema kwamba ngozi na kucha zetu ni kioo cha hisia zetu. Hii alisema Dr. Bruno. Nafikiri hii ni kitu ambacho kinaeleweka vizuri tu. Kucha 10 kwa kawaida huumwa takriban kiwango sawa. Mara nyingi ngozi ya karibu hutafunwa pia. Kucha zinaweza kuwa na ulemavu mkubwa baada ya miaka mingi ya kuuma kucha kwa sababu ya uharibifu wa safu ya kucha. Kuuma ama kutafuna kucha kunaweza kuhusishwa na matatizo yanayojulikana kama oral problem. Hii inatokea tangu utotoni, haswa mama asipokuwa makini kwa mtoto wake kwenye zile hatua za ukuaji za mtoto. Kila mtoto anapitia hali na tabia ya kuweka kila kitu mdomoni. Yaani wakati huo mtoto raha yake inakuwa iko mdomoni. Mama anashauriwa kumwacha mtoto afanye hivyo, lakini hakikisha vidole ni visafi au kitu anachoweka mdomoni hakiwezi kumdhuru, yaani kisiwe cha ncha kali. Hakikisha unamnyonyesha mtoto mpaka ashibe. Ukimkataza mtoto baadaye ndo anaanza kuwa na tabia hii, wengine huvuta hata sigara. Kucha zilizong'atwa zikimezwa, matatizo ya tumbo yanaweza kutokea mara kwa mara. Yaani kuuma kucha kunaweza kuwa chanzo cha hisia za hatia na aibu, kupunguza ubora wa maisha na kuongezeka kwa unyanyapaa katika miduara ya ndani ya familia au katika kiwango cha kijamii zaidi. Je, kuna madhara gani kama mtu hutafuna kucha zake? Kitu cha kwanza, kung'ata ama kula mchanga ambao utapelekea kuumiza meno na madhara mengine ya mchanga. Kitu cha pili, kama madhara ya kuuma kucha ni vile maradhi ya tumbo kutokana na kula uchafu mwingine wa kwenye kucha. Tatu, naweza kusema maumivu makali sana kwenye kingo za kucha kwa kando, yaani saa zingine inafikia mpaka kuvimba sehemu hizo kutokana na kuvuta ving'ozi vidogo vidogo vilivyoko sehemu hizo. Hii imewakuta watu wengi sana. Kuuma kucha kunaweza kusababisha athari mbaya kwa vidole kama vile maambukizo. Matokeo haya yanatokana moja kwa moja na uharibifu wa kimwili kwa kuuma kucha au kutoka kwa mikono kwa njia ya maambukizi. Zaidi ya hayo, inaweza pia kuwa na matokeo ya kijamii kama vile kujiondoa na kuepuka kusalimiana kwa kupeana mikono kwa kuogopa kuumizwa na yule mtu ambaye unamsalimia. Kuna tahadhari ambazo mtu anaweza akachukua kama amesha experience hii tatizo ya kuuma kucha, anahitaji kuacha. Kitu cha kwanza, kama unajijua una hali hiyo, basi zingatia usafi wa kucha muda wote. Using'ate wala usivute kucha kupitiliza, usikate kucha kupitiliza mpaka ukavuta vile vinyama vya kando, japo wengi hii wanashindwa kujizuia kabisa wasipokuwa makini. Nyingine, japo ni ngumu, ila jizoeshe kidogo kidogo kutumia wembe au nail cutter mpaka utazoea tu na utaacha kabisa kung'ata kucha zako. Watu wengine wanakuwa hawakumbuki mara yao ya mwisho kutumia nail cutter ama wembe kukata kucha zao. Nina imani kwa sasa umeshaelewa ni nini hii shida ya kung'ata kucha. Kwa sasa nataka niende moja kwa moja kwenye tiba ili kuhitimisha video hii. Ningependa kuwapa tips za kuwasaidia kuzuia na kuachana na tabia hii ya kutafuna kucha. Sasa jambo la kwanza utakalofanya ni kukabiliana na tatizo lako, sawa? Hapo unakubaliana nalo, kubali kwamba una tatizo la kutafuna kucha. Kama pendekezo langu la kwanza, hii ita sound really ridiculous, yaani itasikika kuwa ya kipuzi sana, lakini inasaidia sana. Ili mradi tu uko nyumbani, nadhani unaweza kujiepusha na tabia hiyo. Unaweza kufunga bandage Kwenye kucha zako kama haitakusumbua. Suggestion ya pili au kama pendekezo la pili, this is something you can do away with, especially when you are outside with the friends or on an occasion, right? Hii ni jambo ambalo unaweza kuliepuka haswa ukiwa nje na marafiki au kwenye hafla, right? You can wear some stylish gloves. Unaweza ukavaa special glove, yani glove maridadi. Kwa wanawake wote wa kupendeza huko nje, kama nilivyotaja katika sehemu ya kwanza ya video hii, unaweza kuvaa au kujipaka rangi ya kucha.
Hii ni tiba ya kawaida ambayo ni ya bei nafuu na inapatikana kwa kiasi kidogo. Ni kutumia rangi ya kucha chungu kwenye kucha. Kwa kawaida benzoate ya denatonium hutumiwa. Inakuwa na kemikali chungu zaidi. Ladha chungu hukatisha tamaa kwa hii tabia ya kuuma kucha. Na pendekezo langu la mwisho, nadhani hii ndiyo njia bora ya kukuwezesha kuacha kutafuna kucha. Hii ni kuweka kucha zako fupi mara kwa mara. Sasa kama kucha zako ni fupi, hakutakuwa na kitu kabisa kwa wewe kuweza kuuma ama kutafuna. Ninadhani unataka kuacha tabia ya kuuma kucha, si ndio? Tafadhali kaa mwenyewe, then chukua kioo ujiangalie unavyofanana ukiwa unatafuna kucha. Uwe mtoto, uwe mtu mzima, please, haipendezi. Yaani, fanya hivyo mara moja. Tabia hii utaacha kabisa. Ukijisikia kujitafuna tena, chukua kioo ufanye kwa kujiangalia, utaniambia. Tiba kwa hii tabia ambayo ni ya manufaa zaidi, ukiona kwamba hatua rahisi hizi zote ambazo nimekuambia hazifanyi kazi, please kutana na mwanasaikolojia akusaidie kupitia mafunzo ya kubadili tabia. Ni kitu tunachoita habit reversal training ambayo hukusaidia kuacha au ku unlearn tabia ya kuuma kucha, maana hii tabia ulijifunza we mwenyewe. Tiba hii inakubalika kuwa na ufanisi wake kwa kukabiliana na tabia hii kwa watoto na watu wazima. And that is my time, na huo ndio wakati wangu. Please, asante sana kwa kutazama video hii. Hello, nina imani umejifunza kitu. Unaweza kupata maudhui tofauti tofauti kutoka chaneli hii ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Nilitaka kuwakumbusha ninyi wote beautiful people, please msisahau kusubscribe. Tutakuwa tukiupload videos tofauti tofauti kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo tafadhali usisahau kusubscribe, kumbuka kulike ili kuonyesha upendo wako na support. Kwa mara nyingine tena, asante sana kwa kutazama video hii na tutaonana wakati ujao. Mungu awabariki sana. Jina langu ni Humble Emmanuel, nawapenda sana.